Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, listi ni ndefu ya makocha wanaotajwa kwenda kuchukua mikoba ya Fadlu Davids pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari Simba amekwisha pata kocha mkuu na listi ni ndefu na tayari kila kitu kiko sawa, na hii leo wamekwisha tangaza na kumshukuru aliyekuwa kocha wa muda kwa upande wa Simba Sports Club kwenye mechi ya Simba na Gaborone United, mwamba kabisa Hemedi Suleiman Morocco ambaye leo hii wamemtakia kila laheri na rasmi hataendelea kuwa katika benchi la Simba kwa maana tayari wamemruhusu aendelee na majukumu yake ya timu ya taifa Hemedi Suleiman Morocco. Sasa Simba tayari wamekwisha kamilisha kocha mkuu, na hapa ninapozungumza nawe muda wowote wako tayari kwa ajili ya kwenda kumtangaza kocha huyo kuelekea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia kuelekea michuano ya kimataifa ambapo Simba amepangwa kucheza na Nsingizini Hotspurs ya pale Eswatini, na mechi zitaanza kurindima tarehe 17 Oktoba ambapo mnyama ataenda ugenini, mara baada ya hapo tarehe 25 atakuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tayari wamekwisha mpata kocha, kinachosubiriwa sasa ni wao tu kwenda kumtangaza kocha huyo. Kocha ambao alikuwa akitajwa kwenye listi hiyo ni Mohamed Nasri Nabi, lakini pia ametajwa pale mwamba kabisa mtaalamu Jose Ribeiro, kocha huyo ambaye alifundisha Orlando Pirates, baadaye akafundisha National Ahli, na anatajwa pia mwamba kutokea pale Afrika Kusini, kwa sasa timu ya taifa ya Kenya, mtaalamu Benni McCarthy. Kwa hiyo ni majina ambayo yalikuwa yanatajwa na mpaka muda huu bado haijabainika nani anaweza akaenda kuchukua mikoba ya Fadlu Davids, lakini listi ni ndefu sana. Sasa wakati hayo yanaendelea, wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinasema kwamba wamepenyeza kimemo moja kwa moja kwa kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally, kwa maana tayari wamefanya mazungumzo na kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally kwamba wanamtaka akawe kama kocha msaidizi ambaye ataenda kumsaidia kocha mkuu ambaye anatua kwenye kikosi hicho. Kwa maana wamempata kocha mkuu, lakini wamepambana kweli kweli kuhakikisha wanampatia msaidizi ambaye ni mzawa lakini mwenye uwezo mkubwa sana, hata ikitokea changamoto anaweza akaichukua timu na kuisaidia, kwa maana kama caretaker, na akafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo Simba wamefika moja kwa moja kuzungumza na kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally wakihitaji huduma yake, na hicho ndicho kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa maana wamemwambia kila kitu ambacho anakihitaji, ofa kwa maana mshahara, kwa maana bonus zake, kwa maana signing, kwa maana kila kitu ambacho anakihitaji wako tayari kumpatia Ahmad Ally. Kwa hiyo Ahmad Ally sasa ni yeye mwenyewe kuweza kuchakata kwenye ubongo wake kwamba anaweza kutoka JKT Tanzania kuachana na club kwa maana kama kocha mkuu na kwenda ndani ya Simba kwa ajili ya kwenda kuwa kocha msaidizi na kutengeneza rekodi, kwa maana kwenda kwenye klabu kubwa, lakini pia wakati huo akiwa anatengeneza CV yake hata baadaye kwenye CV pale kwamba pia Ahmad Ally alishawahi kupita Simba kama kocha msaidizi. Yeye mwenyewe sasa ndo anapaswa kuamua aende wapi, lakini tayari Simba ameonyesha interest, wanamtaka Ahmad Ally ili akamsaidie kocha mkuu ambaye anaenda kutua pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa muhimu sana ambazo nimeona ni share na wewe jioni hii ya leo, kwa sababu naamini pia Simba sasa wanafanya mchakato wa kutengeneza na kusuka timu imara sana, na naambiwa huenda pia wakaachana na kocha wa viungo ambaye yuko ndani ya Simba, wakaleta kocha mwingine ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha anainoa kikosi hicho, hasa katika eneo la fitness, kwa sababu kuna changamoto katika eneo la fitness kuanzia msimu uliopita kulikuwa kuna hiyo shida, wachezaji wanashindwa kuwa na uvumilivu wa dakika 90, wachezaji wamekuwa wakishindwa kuhandle pressure mechi kubwa, wamekuwa wakicheza kipindi cha kwanza kwenye ubora, lakini kipindi cha pili wamekuwa wakipata huo mtihani. Sasa awamu hii kocha ambaye anakuja anataka kuja na kocha wa viungo ambaye atakuwa bora zaidi, na Simba pia wameliona hilo. So tusubiri kuona, ingawa kocha wa viungo aliyopo kwa sasa yeye ndo alitaka kuendelea kubaki kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anataka kuondoka na benchi lake lote, lakini kocha wa viungo wa Simba Ridwan Beden akasema yeye yuko tayari kusalia kwa sababu bado Simba hawajakamilisha project yao, na katika ile project pia na yeye anatamani kuwa moja ya watu ambao wamefikisha Simba pazuri. Kwa hiyo Simba anajaribu kuangalia kwamba je, kocha huyu anaweza akawa fit ama kocha mkuu huyu kocha wa viungo anayekuja anaweza akawa na kitu cha zaidi. Ngoja tusubiri kuona, lakini wakati huu kwamba Ahmad Ally anaenda kuwa kocha msaidizi ni story ambazo tayari zipo, na kama unataka kufuatilia utaendelea kuzipata vizuri, kwa sababu Simba sasa ameamua kuhakikisha anatengeneza kikosi imara, kikosi cha kutisha, kikosi ambacho kitaanza kusumbua zaidi, kwa sababu kwenye ligi tayari mambo yameanza kuchangamka.
Tunafahamu mara baada tu ya michuano ya kimataifa ligi itaendelea. Wakati ligi ikiendelea huko michuano ya kimataifa inakuja tarehe 17 Oktoba. Ina maana hapa katikati kocha ana kama wiki mbili hivi za kutengeneza timu yake. Yaani ana wiki mbili za kutengeneza timu yake na ana wiki mbili ya kutazama wachezaji wake, ana timu mbili ya kurise performance ya kila mchezaji, ana wiki mbili kwa ajili ya kuweza kuangalia wanasema momentum kama kwa upande wa wachezaji kila kitu kiko sawa. Lakini pia ana wiki mbili za kuweza kustudy first 11 yake, kujua wachezaji, kujua mchezaji mmoja mmoja. Ana wiki mbili pia za kuweza kutengeneza patterns kwa maana chemistry na kufanya mobilization, mobility kwa upande wa timu. Kiungo nani na nani wanafiti, eneo la ushambuliaji nani na nani wanafiti, eneo la ulinzi nani na nani wanafiti. Kwa hiyo kocha ana kazi ndani ya hizi wiki mbili chap chap kabla hajaenda kimataifa awe tayari amekwisha pata kikosi chake cha first 11 ambacho ni bora sana, ambacho kitaenda kumpa matokeo katika mechi zake ambazo anaenda kucheza. Tunafahamu atasafiri hadi Eswatini, anaenda kutafuta points nyingine ambazo ni muhimu zaidi kuitafuta tiketi mapema, kwa sababu unapomaliza unapofanya vizuri ugenini unakuja kumalizia kwa Mkapa. Sasa watu wanataka kuona mpira mkubwa, mpira mzuri. Kuhusu Ahmad Ally, story ni nyingi kwamba anawezaje kukubali kwenda kuwa chini ya kocha mkuu, kwa maana anaendaje kuwa kocha msaidizi, kwa sababu unapokuwa kocha msaidizi it means kwamba ile CV ambayo alitengeneza ya kuwa kocha mkuu na tayari ashaanza kuitwa kwenye timu ya taifa, pengine anaweza akaanza kuipoteza, lakini yeye anaweza akaangalia vitu vingi kwamba okay, anaweza akasema mimi nikienda Simba naenda kukua, jina langu linakuwa zaidi, lakini pia napata maslahi, nalipwa mshahara mkubwa, napata bonus za kutosha, naendesha maisha yangu ndani ya muda fulani, naondoka, mkataba ukiisha naendelea na kazi yangu. Lakini anaweza akasema pia mimi no, mimi nataka niendelee kuwa kocha mkuu wa JKT Tanzania kwa sababu naiamini JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo imemtangaza vyema sana na amefanya vizuri sana. Ni kocha ambaye amekuwa tishio kwa upande wa makocha wa ndani. Mimi naamini ni kocha mzuri na nawapongeza Simba pia kuwa na hilo jicho la kutake risk kumtaka huyu kocha Ahmad Ally wa JKT Tanzania, kwa sababu Simba wanapaswa kuwa na kocha ambaye ana uwezo lakini pia kocha mwenye weledi kweli kweli, kocha ambaye ana uwezo pia binafsi. Kwa maana kocha mkuu akikwama kimbinu, kocha msaidizi anakuwepo kwa ajili ya kumsaidia, tofauti na Matola ambaye tumeona ana changamoto hiyo kwa sasa. Yuko kwenye benchi ni kama hayupo tu. Fadlu Davids anafanya makosa mengi, kuna baadhi ya nyota wachezi, lakini kocha msaidizi wala hajui namna gani ya kubadilisha upepo. Na kazi ya kocha msaidizi siku zote ni kuhakikisha anabadilisha upepo, kwamba okay, muda huu tumekamatwa kwenye engo hii, muda huu hatuwezi kabisa kusukuma, muda huu hatuwezi kabisa kushindana, muda huu timu yetu imeshikwa katika eneo la ulinzi, muda huu timu yetu imeshikwa katika eneo la kiungo. So anapaswa kuwa quick, anapaswa kubadilisha, anapaswa kuleta mabadiliko makubwa haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha timu inapata matokeo. Mfano mdogo ni Musa Ndao, kocha wa timu ya msaidizi wa timu ya Singida Black Stars ambaye yeye anafanya kazi chini ya Angel Miguel Gamondi. Kipindi Musa Ndao akiwa pale Yanga, akiwa kwenye bench pale, akisimama tu, mara nyingi tumekuwa tukiona mafanikio na tukiona timu ya Yanga inafanya vizuri na mbabua mtu magoli ya kutosha. Akishasimama tu Musa Ndao, hiyo ndo maana halisi ya kocha msaidizi, anasimama, anamng'ata sikio kwamba bwana fulani huyu atoshi, huyu fulani bana inabidi atoke, huyu aingie, timu yetu haichezi vizuri, hebu tuweke mfumo huu. Hiyo ndo maana halisi ya kocha msaidizi. Lakini unakuwa na makocha wasaidizi hadi wawili ndani ya Simba, utashangaa baadhi ya wachezaji wanapotea kabisa. Kina Edwin Balua alipotea, kina Ladack Chasambi alipotea, kina Deborah Fernandes Mavambo alipotea. Lakini kocha msaidizi yupo na hiyo ndo kazi yake. So my point is, kocha msaidizi anapaswa kuwa na authority, anapaswa kuwa na mamlaka, ingawa hapaswi kuingilia majukumu ya kocha mkuu, lakini anapaswa kutengeneza bondi iliyo bora zaidi kwamba bana, wewe ni kocha mkuu, lakini mimi pia na leseni kubwa ya coaching. So tukubaliane tu pale ambapo timu inapata changamoto, timu inatetereka, mimi pia napaswa kuingiza vitu vyangu. Mimi napaswa pia kukushauri kitu ambacho kinaweza ikajenga timu na kuleta mafanikio, ili timu ikifanikiwa, timu ikichukua ubingwa, na mimi pia niwe kwenye hiyo furaha ya ubingwa. Kwa hiyo hata yeye kocha msaidizi anakuwa naye ana enjoy kwamba naye pia alikuwa ana implement vitu vyake, alikuwa ana inject vitu vyake na vikawa vinatokea vinafanyika. So nafikiri ni move nzuri sana kama atafanikiwa Simba kumpata Ahmad Ally. Tayari ana wachezaji wake pale wa JKT Tanzania, ana Yakubu Suleiman, ana Wilson Nangu, hao wote aliwatengeneza yeye. Kwa hiyo kuna namna ambavyo akifika pale ataenda ku rise performance, lakini pia hata yeye uwezo wake wa kufundisha, ni kocha mwenye mbinu sana katika eneo la kujilinda, eneo la counter attack amekuwa akifanya vizuri sana. Kocha mwamba kabisa Ahmad Ally, kila mmoja anamfahamu, Yanga wanamjua, aliwanyima Yanga goli pale katika uwanja wa Meja Jenerali. Simba alimfunga goli moja tu kwa bila, lakini unafahamu namna ambavyo hata mnyama alimfunga katika raundi ya kwanza msimu jana Bao la penalti la Jean Charles Ahoua, lakini muda wote alikuwa anacheza mpira yeye. So ameisuka JKT imekuwa bora sana na ni kocha mwenye mbinu, hata akiwa anazungumza ni kocha mwenye falsafa. Akiwa anazungumza unaenjoy kumsikia sababu anaongea masuala ya mbinu tu. So kama Simba atafanikisha hilo, inaweza ikawa pia ni move nzuri sana na naamini Mnyama anaweza akafanya makubwa sana katika ligi ya Kanada Tanzania bara na pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana kabisa mapema Mnyama kufikia kesho akamtangaza kocha mkuu na akaingia moja kwa moja kambini kujenga timu na kusuka timu imara ili tuweze kushuhudia namna ambavyo Mnyama sasa anarudi katika anga la kimataifa kwenda kufanya makubwa. Simba amesajili wachezaji bora sana. Haiwezekani wao wanacheza mpira wa kawaida. Haiwezekani wanacheza mpira gumu, mpira lisiloeleweka. So lazima kocha mkuu apatikane haraka sana na tayari wanayo, naamini wanaenda kumtangaza muda mfupi. Endelea kusubscribe, enjoy, gusa alama kengele.
Crazy Rocket now available on PMBet.